Tanzania ya kidigitali, moja ya maagizo ya Mheshimiwa Rais ni kuboresha mawasiliano, kwa sababu mawasiliano ni jambo la muhimu sana katika kufanya mambo yote haya yaende. Sasa katika maboresho tunazo baadhi ya kanuni, kwanza sera, sheria na kanuni ambazo inabidi tuwe tunazibadili mara kwa mara ziendane na kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani. Kadri mambo yanavyobadilika, basi na sisi tunabadilika kwa kasi hiyo hiyo. Sasa leo, pamoja na kuwashukuruni kwa kazi nzuri mliofanya na kutambua mchango wenu kwenye sekta yetu, nikasema leo nitangaze moja ya mabadiliko tuliyoyafanya kwenye kanuni zetu. Sasa tumefanya mabadiliko kwenye kanuni nyingi. Wanahabari mtapewa, ina peji kama 3-4 hivi, lakini moja ambalo linahusiana moja kwa moja na MultiChoice na wadau ambao nakutana nao hapa. Tumefanya mabadiliko kwenye kanuni. Kuna kanuni namba 18 ya mwaka 2018 ambayo inahusiana na miundombinu ya utangazaji wa kidigitali. Kanuni hii tumefanya mabadiliko ili kuruhusu channel ambazo hazilipiwi ziweze kuonekana kwenye kingamuzi cha DSTV. Mtakumbuka, sasa mmeshangilia sana hata sijamaliza. Asanteni. Mtakumbuka kwamba baadhi ya channel ziliondolewa kwenye kingamuzi chenu, na hili jambo limekuwa na kilio kikubwa kwa wananchi kwa muda mrefu. Rais Samia ametuagiza tufanye mabadiliko na nimefanya mabadiliko. Nimesaini kanuni hizo na tayari zimeshatangazwa kwenye gazeti la serikali, na kwa hiyo ziko tayari kutumika kuanzia jana nadhani. Baadhi ya faida ambazo tumezifikiria, moja, uamuzi huu utaongeza wigo wa Watanzania kupata habari, kwa sababu walikuwa wanafungwa kwenye, anakuwa na kingamuzi lakini hawezi kupata baadhi ya channel na ni za Watanzania hapa. Wakati unamzuia kupata chaneli za nyumbani, anaangalia chaneli za majirani zetu. Tukadhani si sawa. Tumeamua kubadilisha sasa, kuanzia sasa chaneli zote hapa naziona, ITV, Clouds, nani hao wote sasa wataonekana kwenye kingamuzi cha DSTV. Faida ya pili kubwa, tunaamini kwamba uamuzi huu utazipeleka pia hizi channels duniani.